Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawakaribisha pia katika kipindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunataka kwenda kujifunza neno la Mungu siku ya leo, tukiamini ya kwamba neno la Mungu ndio linatufanya tuwe safi. Bila neno la Mungu huwezi kuwa safi. Sema nanyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno. Neno la Mungu linatuweka tunakuwa safi. Neno la Mungu ndio sabuni yetu, si ndio? Lakini nitazungumza pia neno la Mungu. Leo nataka kuzungumza kwa habari ya uchawi ama uganga. Bwana asifiwe sana. Nina sababu sana ya kuzungumza juu ya uchawi au uganga. Uchawi au uganga ama kulogwa, vyovyote vile. Bwana atusaidie sana. Unajua wapendwa, kila kitu ina mipaka. Tunakwenda, kila kitu ina nini jamani? Hapa tulipo ina mipaka yake, si ndio? Na mtu hawezi kuingilia hii mpaka. Akiingilia, serikali inatambua mipaka yetu. Hata juzi walituwekea mawe, na mtu akiingilia, tuna haki ya kwamba ni eneo letu na umetuingilia, na kuna nguvu ya serikali iko nyuma yetu kutusaidia kwa sababu ni ya kwetu kihalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uchawi ina mipaka yake. Amen.
Amen.
Uchawi una mipaka yake. Nimekuwa mara nyingi nikiwafuatilia watu wengi wakifundisha kwa habari ya uchawi, na nimeona kanisa likiwa na hofu kubwa juu ya uchawi. Wakati mwingine wengine wanaomba wakilala, si kwa sababu tu, lakini ni uchawi, wanaogopa pengine wachawi watakuja kuninyonga usiku. Wengi wamekuwa na hofu na kitu inaitwa uchawi. Lakini ndio maana nataka kuzungumza leo juu ya uchawi kidogo, uchawi kidogo. Muda ni mdogo, haunitoshi sana kuzungumza juu ya uchawi, lakini nizungumze tu kwamba wapendwa wangu, kwa mtu aliyezaliwa kwa mara ya pili, mara ya pili, Bwana Yesu asifiwe sana, uchawi hauna nafasi kwake. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili ni kujisajili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kujisajili kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Na unapokuwa umejisajili kwenye nyumba ya Mungu, tayari kuna nguvu ya Mungu inayokulinda. Amen. Ama mipaka ya nyumba ile uliyokuwepo, ile nyumba ya Mungu ina mipaka. Amina. Wachawi wakija wana mipaka. Kuna mahali wanasema hapa hatuwezi kufanyaje, kuruka huu mpaka. Na nimeshuhudia watu wengi makanisani nikiona kadri wanavyofundishwa, inapozungumzwa juu ya kulogwa na uchawi, unawaona watu wengi waliookoka wakianguka chini. Bwana atusaidie sana. Wakidondoka chini na kuanguka chini, eti kwamba wana hiyo nguvu ya uchawi. Bwana atusaidie sana. Ama wamelogwa. Hapana, hakuna kulogwa. Bwana atusaidie sana. Kwa mtu aliyezaliwa kwa mara ya pili, hakuna kitu naitwa nini jamani? Kulogwa. Wala hakuna nini jamani? Uchawi. Na si kwamba uchawi hakuna, kwamba hakuna uchawi. Uchawi upo, lakini uchawi una mipaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uchawi una nini jamani? Una mipaka. Mchawi atamloga yule ambaye anaabudu ndani ya ule ule uchawi. Mchawi anamloga yule ambaye hayuko ndani ya Kristo. Biblia inasemaje? Na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale amefanyaje jamani? Kama ni uchawi haikupati tena. Kama ni uganga haikupati tena. Lakini ninashangaa wakati mwingi naona watu wengi, wahubiri wengi wakihubiri juu ya uchawi, maelfu kwa maelfu wakifanya nini jamani? Wakianguka, na ni watu ambao naona wananena kwa lugha. Sasa sielewi unanenaje kwa lugha na wakati huo uchawi ikakupata. Na nishangaza kidogo. Bwana atusaidie sana.
Nikisoma mimi Biblia yangu haisemi hivyo kabisa. Bwana atusaidie sana. Tunakwenda pamoja. Naomba tufungue, nianze na kitabu waraka wa kwanza wa Petro, mlango wa kwanza mstari wake wa 5 inasemaje? Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, mlango wake wa kwanza. Unaweza ukaanzia mstari wa pili, msomaji mwenye kukimbia kidogo, anzia mstari wa pili mpaka wa 5. Ninafurahi wasomaji mkikimbia kidogo. Fungua Biblia yako haraka. Naomba sana. Ya. Naomba aliyepata nisomee kwa haraka.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Soma katika jina la Bwana.
Amen.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Nanyi mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya nini jamani?
Imani.
Ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umemwamini Mungu, umemwamini Yesu, kuna nguvu ya Mungu inakuja juu yako kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja eh? Nanyi mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya nini jamani?
Imani.
Kwa njia ya imani. Ninapokuwa nimezaliwa mara ya pili, maana yake nimemwamini Yesu, si ndio? Na ninapokuwa nimemwamini Yesu, yawezekanaje uchawi tena ukanipata? Bwana atusaidie sana. Wakati ninalindwa na nguvu za nani jamani? Nalindwa na nguvu za Mungu. Hebu anzia mstari wa pili, Samson.
Nasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Ahimidiwe, mstari wa 3, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Ametuzaa mara ya ngapi jamani? Nimekwambia ukishazaliwa uzaliwa wa baba yako na mama yako, unaweza ukashikwa na unaweza ukalogeka. Amen. Tunakwenda pamoja eh? Umezaliwa na baba yako na mama yako, unaweza ukalogeka. Lakini ukishazaliwa uzaliwa wa mara wangapi jamani? Wa pili, tayari umejisajili ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tayari ulinzi wa Mungu iko juu yako. Ndio maana nashangaa sana kweli kwamba watu wameokoka, wengine wananena mpaka kwa lugha, lakini mapepo wanafanyaje jamani? Ama uchawi ukihubiriwa unaona kwamba yani wanaamini katika uchawi, na watu wengi wanaaminisha sana watu katika uchawi. Bwana atusaidie sana. Mimi leo nikuambie mtu wa Mungu ulioko hapa, mtu wa Mungu ulioko hapa, wakati unamwamini Yesu, uchawi una mipaka na wewe. Uchawi hawezi kukufikia. Amen. Amba tuseme pia kitabu cha Yohana mlango wake wa 10. Napenda tuanzie mstari wa 9 ambao nisomee mstari wa 9, tutakwenda mpaka mstari wa 17. Yohana, si ndio? Mlango wa 10 mstari wa 9 hadi 17. Nisomee mama pale.
Mimi ndimi lango, yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu
Ndio.
ataokoka.
Yesu anasema yeye ni lango. Yeye ni nini jamani? Amen. Amina. Sasa maana yake kama Yesu ni lango, ina maana kuna nyumba, si ndio? Ama kuna mlango bila nyumba? Bwana asifiwe sana. Si ndio? Mlango upo kwa ajili ya nini jamani? Ya nyumba. Mungu atuponye sana. Kwa hivyo Yesu anaposema yeye ni lango, maana yake ni lango la nyumba ya Mungu.
Tunakwenda pamoja eh? Ni lango la nyumba ya nani jamani? Ya Mungu. Na kwa kuwa ni lango la nyumba ya Mungu, Mungu mwenyewe ni nyumba, Yesu akiwa lango. Yoyote anayeingia kwa Mungu ni lazima ampitie nani jamani? Lango ambaye ni Yesu. Amen.
Amen.
Ukishuka na hiyo mistari utaona na yoyote anayeingia kwa kupitia hilo lango atapata malisho ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Atapata na nini jamani? Na malisho. Lakini sio tu malisho, yoyote anaingia kwa hiyo lango, yaani Yesu bado ni lango, lakini wakati huo akiwa ni mchungaji. Bwana atusaidie sana. Ndani ya ile nyumba bado ni nani jamani? Ni mchungaji. Tena si tu mchungaji, amesemaje? Mimi ni mchungaji mwema, natoa uhai kwa ajili ya nini jamani? Ya kondoo. Sasa inakuwaje wachawi wa kupata kadhi Yesu ametoa uhai kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Uchawi unakupata tu pale ambapo kiukweli hujaamini sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunakwenda pamoja eh? Pale ambapo una mashaka katika moyo wako, uchawi lazima itakufanyaje jamani? Kwa nini? Ndani ya ile nyumba nimekuambieje, nyumba mimi nachukua kama nyumba ni Mungu. Tunakwenda pamoja eh? Na lango ya kuingia ndani ya ile nyumba ni Yesu. Bwana atuponye sana.
Amen.
Na ndani ya ile nyumba anayekutunza, mhudumu ndani ya ile nyumba, mchungaji wa ile nyumba ni Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo malisho utapata ndani ya nini jamani? Ya ile nyumba. Mungu atusaidie sana. Mchungi ukimwambia nenda kachunge kondoo, nenda kachunge ng'ombe, maana yake ahakikishe usalama wa zile kondoo ama wale ng'ombe, usalama uko mikononi mwa mchungaji, si ndio jamani eh? Yesu akasema ni mchungaji. Sasa kama Yesu ni mchungaji wako, inakuwaje uchawi na uganga inakupata wakati Yesu ni mchungaji wako? Je, Yesu ni mchungaji mzembe? Bwana atusaidie kanisa la Bwana, kwa sababu sisi wa Masai kuna vijana tunaita ni wazembe, la yoha malemal, si ndio? Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Je, Yesu yu tumweke kwenye hilo kundi?
Hapana.
Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Hapana. Endelea embu.
Yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ataingia na kutoka naye atapata nini jamani? Malisho.
Mwivi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele.
Mwivi akija ni ili auwe na kufanya ni jamani? Na kuchinja na kuua, lakini anasemaje? Mimi nalikuja ili uchawi, ili uganga. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Kila aina ya jambo lisilojema lisiwapate, maana mimi nimefanyaje jamani?
Kuja
Mimi nimekuja ili wawe na nini?
na uzima.
Na uzima. Sasa wewe ndugu yangu mmeokoka, unashindwa kulala usingizi kisa unaogopa uchawi. Jamani. Jamani, Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Eti uchawi naogopa? Jamani, kati ya vitu huwa nadharau katika maisha yangu ni uchawi. Na mimi siamini kwamba naweza kulogwa. Siamini maisha yangu yote. Nina nafasi ya kuharibu maisha yangu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini yani kuharibu kwa maana ya kwamba kama nitaasi neno la Mungu mwenyewe, Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Si nimeharibu maisha yangu? Kama sijalitii neno la Mungu sawa sawa, si nimeharibu maisha yangu?
Amen.
Lakini ukweli, wakati nasimama katika nafasi yangu ndani ya nyumba ya Mungu, kwamba naamini mimi ni mtoto wa nani jamani? Wa Mungu. Naamini mimi ni mwana wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Daniel mwanangu, hata angekosea kiasi gani, kuna saa tu pamoja na makosa yake yote, nina saa tu nahitaji awe na usalama. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Endelea.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa kuajiriwa ambaye kondoo si mali yake, amwonapo mbwa mwitu anakuja, hukimbia na kuwaacha kondoo, na mbwa mwitu hulishambulia kundi na kulitawanya.
Mtu ambaye si mchungaji akiwamuona umbwa mwitu anakuja, anakimbia na kuacha nini? Kondoo. Si ndivyo neno linavyosema eh? Hukimbia na kuacha kondoo. Lakini anasemaje? Yeye ametoa uhai kwa ajili ya nini jamani?
Kondoo.
Ya kondoo. Mungu atusaidie sana.
Kanisa, Bwana Yesu atuponye.
Amen.
Ametoa uhai kwa ajili ya nini jamani? Ya kondoo. Amen. Maana yake kama kuna uchawi, kumbuka jambo moja, Yesu amesema yeye ni lango. Yeye ni nini jamani? Yoyote anayetaka kuingia ndani ya nyumba ya Mungu ni lazima Yesu ndio amfungulie. Amen. Yesu ndio amfanyeje jamani? Kwa hivyo uchawi mpaka uingie ndani ya nyumba ya Mungu, maana yake Yesu hajakaa katika nafasi yake, kwa nafasi ya mlango. Bwana Yesu atusaidie sana. Si ndio? Sasa mimi katika vitu siamini, Yesu hawezi akafanya vitu vya jinsi hiyo. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Amen. Si amehatarisha maisha yake, ametoa maisha yake. Amen. Kuna mtu anayehatarisha na akajikuta amepona. Tunakwenda pamoja eh? Lakini Yesu ametoa uhai kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini anasemaje? Mtu ambaye kondoo si mali yake, kondoo si nini jamani? Akimwona mbwa mwitu anakimbia na kuacha kondoo wararuliwe. Amen. Kwani kama unalogwa biashara yako, si mbwa mwitu anaharibu kazi yako? Si ndio? Mungu atusaidie sana. Kama unalogwa miguu ikuvunjike, si mbwa mwitu ameharibu maisha yako? Kama analoga ndoa yako iwe mbovu, iwe mbaya, ikose amani, si mbwa mwitu ameingia kurarua? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini Yesu anasemaje? Mimi nalikuja ili wawe na nini jamani? Na uzima. Sasa wewe uchawi unapitia wapi? Watu waliookoka wanaaminije juu ya uchawi? Tunapaswa tu kuamini kwamba kwa walioko nje, si Yesu amezungumza juu ya walioko nje? Bwana Yesu atusaidie sana. Amesema nina kondoo wengine ambaye si wa nini? Wa zizi hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wale kondoo ambaye si wa zizi hili, Yesu anazungumzia wale walioko nje ambaye bado hawajazaliwa uzaliwa wa mara wangapi jamani? Uzaliwa wa mara ya pili, ama hawajamwamini bado Yesu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja eh? Sasa wale walioko nje uchawi itawapata. Amen. Wale walioko nje kulogwa itawapata. Bwana atusaidie sana. Kwa nini? Wako nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako nje ya mipaka ya Yesu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hiyo ile nguvu ya imani inayowalinda wale waliomwamini Yesu, wao hawako ndani ya ile nguvu. Mungu atusaidie sana. Wako nje ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi tunaelewana jamani ama nawaacha mahali? Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu kamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli, leo nitapita juu ya Misri, si ndio? Na nitaangamiza wazaliwa wa kwanza wa Kimisri wote, kuanzia wandama wa binadamu sijui mpaka wanani, wote wanaangamizwa, si ndivyo alivyosema? Amen. Lakini anasema Waisraeli wote wahakikishe usiku huo watakuwa wapi? Ndani, wala wasitoke nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nguvu yao na ulinzi wao iko kule kuwepo ndani ya ile mipaka ambayo Mungu amewaambia wafanyaje? Wawepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tena akasema na nyumba zao nini? Nyumba zao kwenye miimo ya milango yao ichorwe damu, ili yule malaika anayepita kuharibu akipita akiona damu aachilie uharibifu wapi? Pale. Kwa nini? Iko ndani ya mipaka ya ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja kanisa la Mungu. Sasa mimi nashangaa watu waliookoka wanaamini katika kulogwa. Yuko kanisani ni mzee wa kanisa, yuko kanisani ni mchungaji, yuko anaambiwaje umelogwa, na anaamini kwamba amefanywa nini? Amelogwa. Kwa njia ipi? Bwana atusaidie sana. Kwa njia ipi unalogwa? Seria unalogwaje? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Unajua ni vizuri tukapona, ni vizuri tukaelewa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea na mistari yako.
Mimi ndimi mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu nao kondoo wangu wananijua.
Umesikia hiyo jamani eh? Kondoo wangu na wajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kondoo wangu nao wananifanya nini jamani? Wananijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo Yesu katikati ya kundi, katikati Ya uharibifu mkubwa anawajua waliozaliwa mara ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ana alama yangu. Amen.
Amen.
Huyu ameniamini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unasemaje? Hebu rudi kwenye nchi ile ya Misri, si ndio? Katika nchi ya Misri Mungu akileta yale mapigo 10, si ndio? Alipokuwa analeta yale mapigo, ni nchi ni ile ile moja, si ndio? Nchi ni ile ile moja, lakini upande wa nchi unapata giza, upande mwingine haupati nini? Giza. Kwa nini? Mungu anawajua walio wake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anaweka mipaka, ile giza uwe na mipaka kama hapa ilivyo hapa mpaka kwenye hivi viti, kwamba giza ishia huku wala usije wapi huku, na inaheshimu. Biblia inasemaje? Hata bahari inaheshimu mipaka ambayo Mungu amefanya nini? Amewekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata uchawi itawakuta walioko nje, lakini sio aliyoko ndani ya nani? Si aliyoko ndani ya Yesu. Lazima utoke kwenye fundisho potofu ambao umeingiziwa na kuaminishwa kwamba eti ndani ya Yesu unalogeka. Hakuna kitu kama hicho. Bwana atusaidie sana, kanisa la Bwana. Yesu atusaidie.
Amen.
Angalia habari ya mtu mmoja anaitwa nani yule? Aliyopata mapigo makubwa sana, nani? Ayubu. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Ayubu, kumbe shetani siku nyingi alimtamani. Mungu atusaidie sana. Siku nyingi shetani alimfanya ni jamani, lakini asingeweza kumfikia Ayubu, maana Ayubu yuko ndani ya ulinzi wa nani? Wa Mungu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Hivi tunakwenda pamoja. Asingeweza kumfikia, ilibidi aombe ruhusa kwa nani? Kwa mwenye mipaka amruhusu kumshambulia nani? Ayubu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Ilibidi amuombe Mungu ruhusa ya kumshambulia Ayubu. Ayubu si kwamba anakupenda, ni kwa sababu umemzunguka na vitu hivi vyote. Nipe ruhusa, nipe nini? Ruhusa niguse vitu vya Ayubu, kama Ayubu hatakutukana. Tunakwenda pamoja eh? Shetani ana mipaka na watu waliompokea Yesu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Kwa hivyo unapokuwa umempokea Yesu, uchawi, uganga haina nafasi kwako. Uko ndani ya mipaka iliyo salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliomba na akaruhusiwa, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio hilo, Yesu anawaambia wanafunzi wake siku moja, anawaambia shetani anawatamani kuwapepeta kama vile ngano. Bwana Yesu atusaidie sana. Anatamani kuwafanya ni jamani,
Pepeta kama ngano.
lakini Yesu alikuwa anawalinda wasifanywe ni jamani, wasipepetwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda pamoja eh? Lakini mwishoni Yesu anamwambia Petro, ila nimemruhusu. Nimefanyaje? Nimemruhusu apitishe pepeto lake. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo asingeruhusiwa asingeweza kufanyaje?
Kupepeta.
Si tunakwenda pamoja kanisa la Bwana? Ameruhusiwa. Mungu atusaidie sana. Lakini anamwambiaje? Wewe Petro, nimekuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuombea ili katika hili ambalo shetani ameomba na nimeruhusu, amen, upate kusimama, upate kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekuombea wewe, na ukisimama waimarishe na ndugu zako. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja. Bwana, ukiendaga kulala mjomba nyumbani kwako, wewe mshukuru Mungu, lala. Amen. Usiwaze uchawi, usiwaze uganga, usiwaze kulogwa. Wengine mapaka tu zinatembea juu ya nyumba, wanasema ni mapepo. Ni nini? Si kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni mapepo hayo. Wengine wakiona mijusi ni mapepo hayo. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Wengine wakiona bundi ni pepo hilo. Atusaidie sana. Sawa. Naweza katumika maana ni wanyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sema amen. Kwako wewe uliyezaliwa kwa mara ya pili, una mpaka. Una nini jamani? Una mpaka. Kila yani shetani mpaka avuke hiyo mpaka. Amen. Wewe ndio umeruhusu ama Mungu amefanya nini jamani? Ameruhusu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Umeruhusu kwa uzembe wako ama Mungu ameruhusu kwa kukuamini? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini leo fuatilia tu mitandao mahali popote, makanisa mengi, ukiona hilo somo linafundishwa, Naona kanisa wote zima 100% wote unakuta wamelogwa. Bwana atusaidie sana. Wote unakuta wamelogwa. Ndipo unaposhangaa unasema ulinzi wa Mungu uko wapi? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Uko wapi ulinzi wa Mungu? Amen.
Amen.
Endelea kidogo.
Kama vile Baba anavyonijua mimi, nami ninavyomjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Sasa Hosea anazungumza anasema nautoa. Tunakwenda pamoja eh? Leo tunasema amekwisha kutoa. Amekwisha kufanyaje jamani? Kutoa. Kwani Yesu amekufa akafufuka? Amekwisha kutoa uhai kwa ajili ya nini jamani? Ya kondoo. Ndio maana aaminie mwana wa Adamu ana nini jamani? Ana uzima. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja eh? Asiyeamini amekwisha fanya nini? Hukumiwa. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Umefika mstari wa ngapi? 10?
5. 16, ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, yanipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu, hivyo patakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja.
Sema amen. Yesu amezungumzia wengine walioko nje ambaye bado hawajazaliwa kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amezungumzia walioko nje ambayo bado hawajamwamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akasema wakiisikia wataisikia sauti yangu. Watasikia nini jamani? Sauti yake, kwa maana hata neno lake wanasikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakisikia neno lake wanakuja ndani ya nini jamani? Ya zizi. Amen. Na wakiwa ndani ya zizi, mchungaji anabaki ni moja, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Sasa kama analindwa na Yesu, uchawi uko wapi? Mbona unaaminisha uchawi na wewe unaamini kirahisi hivyo? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Najua mjinga huamini kila neno eh? Lazima tusiwe wajinga. Kuna saa nyingine tuwe tayari kwamba neno linapita, mafundisho yanafundishwa, lakini wakati mwingine ni tafakari neno vizuri. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Yaani tu umelala njaa, umeamka njaa, ukaambua umelogwa, unaamini kweli ndio maana ati nimelala njaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mmepigwa jana na mke wako kofi ama na mume wako, mmevurugana hapo kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli ilikuwa ni tumelogwa, sio kulogwa. Bwana Yesu atuponye. Bwana atusaidie. Naomba unisomee kitabu cha Yohana Yohana 3 mstari wa 18. Twende. Yesu ni mzuri. Soma Yohana 3:18.
Yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja eh?
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Asiyemwamini amekwisha hukumiwa maana hakuliamini, si ndio? Utahukumiwa na mbingu. Tunakwenda pamoja eh? Lakini si mbingu, hata uchawi itakupata maana hujamwamini nani? Mwana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata uganga itakupata maana hujamwamini mwana wa nani jamani? Watu watakwenda kwa mganga kwa ajili yako na watakufunga na watakuweza maana hujamwamini nani? Mwana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja eh? Huku muamini tu inakutosha. 36 ikasemaje? Hiyo hiyo kitabu mstari wa 36.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Umesikia kuna ghadhabu kwa wale wasiomwamini nani jamani? Mwana wa Mungu. Ghadhabu gani? Hata shetani akikasirika, akikung'atia meno, akikuloga, mtu akienda kwa mganga kwa ajili yako umelogwa. Akienda kwa ajili ya biashara yako amefunga. Akienda kwa ajili ya ndoa yako imevurugika. Kwa nini? Hukumwamini nani? Mungu. Si tu Mungu, mwana wa Adam. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amesema yeye ndio lango. Yeye ni nini jamani? Ni lango. Mungu atusaidie sana. Bwana atuponye.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wake wa 7 mstari wa 23. Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba tumenunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanyaje jamani? Tumenunuliwa. Amen. Amen. Mimi naamini mtu anayenunua kitu na atunzi, mimi huwa siamini kwamba yuko vizuri ile mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukinunua shati, ukinunua suruali, amen. Ukinunua ng'ombe, ukinunua mbuzi, ukinunua kuku, ukijenga nyumba ni kutunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja kwa nini? Ni mali yako, si ndio jamani eh? Sasa Yesu ametununua. Mungu atusaidie sana. Na hajatununua atuache tushambuliwe. Amen. Hajatununua ili wachawi na waganga watuloge. Bwana atusaidie sana. Ametununua tuwe mali yake. Amen.
Amen.
Mali yako utunzaji wewe?
Natunza.
Soma basi. Soma rafiki yangu.
Korinto wa kwanza
mlango wa 7 mstari wa 23.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Mmenunuliwa. Amen. Kwa nini Sam? Sam, mbona hujasoma tena vizuri? Soma tena.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu.
Amen, amen. Mmenunuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Msiwe mtumwa wa mtu tena. Hivi kama Mungu amekununua, mtu anawezaje kukuloga? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Hivi mtu kama sera ya Mungu amekununua, mtu anawezaje kuchukua nyota yako wakati Mungu amekununua? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu yuko wapi mpaka nyota yako inachukuliwa wakati umemwamini Yesu? Bwana atuponye kanisa la Bwana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Umenunuliwa kwa thamani. Kwa nini jamani? Kwa thamani. Ili msiwe watumwa wa mtu. Watumwa wa nani jamani? Wanayelogwa na watu ni watumwa wa nini jamani? Wa wale wanayowaloga. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Sasa wewe leo mtu umemwamini Mungu, umesema umeamini, inakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuwaje? Inakuwaje? Unadanganywa, unaambiwa umelogwa wakati umemwamini Yesu. Na neno la Mungu linasemaje? Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje jamani? Tumepona. Nini tumepona? Tumepona dhambi, tumepona hukumu inayokuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumepona uganga, tumepona hila nyingi zilizoko duniani. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tumepona maana tumenunuliwa tusiwe watumwa wa mtu tena. Bwana atuponye.
Amen.
Naona kama watu hawafurahi, nafikiri kama wanahitaji kuwa watumwa wa watu. Mungu atusaidie sana. Amen. Sio bwana mtumwa wa mtu, mtu wa Mungu. Amina. Wewe si mtumwa, na sio kwamba usiwe, ni kwamba wewe sio mtumwa. Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishamwamini Yesu, umemchagua Yesu, basi kama ni utumwa ni mtumwa wa Yesu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Paulo mahali pengine anazungumza anasema kabla hatujampokea Yesu tulikuwa watumwa. Tunakwenda pamoja eh? Na sasa anasema na sasa baada ya kumpokea Yesu tumebadilisha utumwa, badala ya kuwa watumwa wa dhambi tumekuwa watumwa wa haki. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu eh? Badala ya kutumika kama vyombo vichafu tunatumika kama vyombo takatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja. Galatia. Tuangalie kitabu cha Wagalatia, lakini hapana, kabla ya Wagalatia. Soma Galatia 2 mstari wa 20 nasemaje? Galatia 2 mstari wa 20. Galatia mlango wake wa pili mstari wa 20. Naomba mnikimbize, tukimbize kidogo ili Mungu apate kutubariki. Galatia 2 mstari wa 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani aishie. Ndiye aishie ndani yangu.
Subiri, nimesulubiwa pamoja na nani jamani? Wala si mimi ninayeishi tena, bali Kristo anaishi wapi jamani?
Sasa Kristo anaweza kulogwa? Yesu asifiwe sana. Hivi tunakwenda pamoja kanisa la Bwana eh? Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Tunakwenda pamoja eh? Wala si mimi ninayeishi tena, ni nani jamani? Ni Kristo anaishi. Sasa Kristo analogeka? Kristo analaanika? Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Sasa unakuwaje unaamini katika kulogwa na uchawi? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Wakati yoyote aliyeamini ameshiriki kifo na mauti ya nani jamani? Ya Yesu, na kufufuka pia kwa nani jamani? Kwa Yesu. Ndio maana anasemaje? Sio mimi ninayeishi tena, ni Kristo anaishi wapi jamani? Ndani yangu. Sasa mtumishi wa Bwana, kama Kristo anaishi ndani mwako, kanisa la Bwana, kama Kristo anaishi ndani mwako, kama ni Kristo ndiye amekaa ndani yako, Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Nani huyu anaweza kukuloga? Jamani, hivi unalogeka? Naomba leo tubia, hiyo ni fundisho potofu uliopata. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Hulogeki. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen. Endelea, hujamaliza hiyo.
Uhai nilio nao sasa katika mwili ninaishi kwa imani ya Mwana wa Mungu.
Uhai nilio nayo sasa, amen. Amen. Sio ule uhai wa baba yangu na mama yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nina uhai wa kumwamini Yesu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja eh? Na nani anaweza kumloga Yesu maana nimemwamini Yesu? Ama nani anaweza kuniondoa ndani ya nyumba ya Mungu? Nani anaweza kunitenga na upendo wa Yesu? Nani anaweza kunipokonya? Amen. Biblia inasema ni kitabu cha Isaya, ni aibu sana mtu aliyeko katika mikono ya Mungu kuteleza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Ni aibu sana kwamba umeokoka alafu yetu ukalogeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Amen. Ni aibu sana. Na hii aibu inakuwa ni ya Mungu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Na ndio maana ulogeki ili Mungu asipate nini jamani? Ni aibu sana. Mungu atusaidie sana. Aibu sana kwamba umemwamini Yesu alafu umelogwa. Ni aibu sana kwamba umemwamini Yesu, mtu ameenda kwa wachawi, umemkuta anafanya uchawi nje kwako. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Unaingia vita vya mwili. Ni aibu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Mwache afanye ujinga wake aondoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Paulo anasema kila siku tunauawa lakini hatufanyi nini jamani? Hatufi. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja. Kuna vitu vingi, uchawi mwingi ungeona unayofanyiwa ungekufa, ni vile tu hata umefunikwa, umenyimwa usione. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Yesu atusaidie sana. Umefika ngapi mama? 21. 21. Ishia tu hapo. Ishia hapo kwenye mstari wa 21. Tusome waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wake wa 18 na 19. Soma mtu wa Mungu uliopata.
Maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka katika mwenendo wenu usiofaa ambao mlirithi kutoka kwa baba zenu.
Mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambayo umerithi kutoka kwa nani jamani? Na ule mwenendo wa kwetu usiofaa ambao tulikuwa tunaishi ndani mwake ni wale walioko nje ya Yesu. Tunakwenda pamoja jamani eh? Na wale watalogwa. Amen. Maana wako nje ya nani jamani? Na Yesu. Sasa Yesu amesema nje kuna umbwa mwitu, si ndio eh? Nje kuna ukimwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nje kuna kansa. Bwana atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Nje kuna kila aina ya magonjwa, kuna kila aina ya uonevu. Lakini yeyote aliyekombolewa kutoka mwenendo wa baba yake, wa baba yao wasiofaa, amen. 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 Halogeki, sema amen. Hebu twende. Hadi 9, hadi 19.
Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka katika mwenendo wenu usiofaa ambao mlirithi kutoka kwa baba Zenu, si kwa vitu viharibikavyo, yaani kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, kama ile ya mwana-kondoo asiye na dosari wala doa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya thamani. Damu ya nini jamani? Sasa jamani, Yesu atoe uhai wake kwa ajili yako, alafu aruhusu tena ulogwe? Jamani, hebu tu tuongee, hebu wana wa Mungu tujaribu kuona. Eti mtu wa Mungu, wewe unaamini hilo? Mungu atusaidie sana. Ile nyumba yako umeijenga, umefikia mahali umejenga, alafu mtu anakuja anapiga tindo, utaruhusu? Yesu ametununua kwa damu yake ya thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Gharama, damu ya gharama, amekufa kwa damu yake. Bwana atusaidie sana. Alafu ndio aruhusu tena uchawi na uganga itupate? Mimi siamini. Amen. Mimi siamini. Yesu atusaidie sana. Nina uthibitisho mkubwa wa neno la Mungu kwamba watu wa Mungu hawalogeki. Bwana Yesu atusaidie sana. Wala hawalaaniki. Mungu atusaidie sana. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Hesabu. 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 Hakuna mtu anayeweza kumlaani ama kumloga mtu aliyobarikiwa na nani jamani? Na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunawena pamoja? Nilikutangulia kuambiaje, ina mipaka. Hata kulaaniwa ina mipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana akisha kunyoshea kidole ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni nani jamani? Wacha kila mtu ainue kidole zidi yako, hataweza, maana wewe ni nani jamani? Kidole cha Bwana imeshafanya nini jamani? Imesha kunyookea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja? Mungu atusaidie sana. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, walifika mahali fulani, jamaa moja anaitwa Balaki. Anaitwa Balaki. Ilimbidi amtafute mtaalamu mzuri wa kuloga. Bwana atusaidie kanisa. Ambayo huyu mtaalamu wa kuloga, kila mtu aliyomloga alikufa. Tunakwenda pamoja eh? Kila mtu Balaamu ambaye amemloga alifanya nini jamani? Alikufa, hajaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa alipoona taifa la Israel, watoto wa Mungu, alipowaona aliwaogopa. Akasema nifanyaje niwashinde hawa watu? Amen. Sasa unaweza kushindana na huyo mshindi, mna mtu ambaye Mungu ameshawapa ushindi. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Kama huna ujanja kama Rahabu, Rahabu aliposikia habari ya washindi alijiunga na nini jamani? Na washindi. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Asema nimesikia juu ya matendo ya Mungu wenu aliyowafanyia. Bwana atusaidie sana. Na mimi naungana na huyo Mungu wenu. Mungu atusaidie sana. Na nitawahifadhi. Lakini siku mtakapopiga mji huu mnikumbuke na mimi. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Kwa nini? Amejiunga, anajua. Sema amen. Huwezi shindana na washindi. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Huwezi shindana na watu ambaye Mungu amewalizia, amewakubali. Amen. Sasa mimi nashangaa kanisa inaamini tu katika kulogwa wakati wote. Mungu atusaidie sana. Unakuta watumishi wa Bwana waliopaka, Bwana amewapaka mafuta makubwa na mengi kwa ajili ya taifa la Tanzania, wanaamini kwamba watu wanalogeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Naogopa kidogo, Mungu atusaidie. Tunakwenda pamoja. Akasema nitafutieni mtaalamu wa kuloga. Wa kufanyaje jamani? Nitafutieni mtaalamu wa kulaani, anilaanie hawa watu wapoteze mwelekeo, wawe wajinga, washikwe na upumbavu, niwavamie, niwamalize wote. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja. Soma Hesabu 22 anzia mstari wa 6. Hesabu 22 anzia mstari wa 6. Mstari wa 6, hebu anzia mstari wa 6. Nampenda sana Mungu hakika.
Amen. Soma katika jina la Bwana.
Amina.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda. Amen.
Labda nitawaweza tupate kuwapiga.
Labda uchawi wako, kuloga kwako itanifanya mimi niwaweze kuwafanya ni jamani? Kuwapiga.
Maana nataka kuwapiga lakini wana ulinzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka kuwapiga lakini wana nguvu. Mungu atusaidie sana. Wachawi wengi leo, wewe hujui nguvu yako, lakini wachawi wanajua nguvu yako.
Wanafahamu.
Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa nini wanajua? Wao wana majaribio mengi wamefanya ya kukuloga, sio majaribio. Wamekuloga mara nyingi kwa maneno, kwa vitendo. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini anashangaa unatembea juu ya irisi zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanashangaa unatembea, wala vitu wanamwaga na barabarani, kwamba mlango wa nyumba ya Serea na mwaga na uchawi. Serea akikanyaga tu kuna jambo litatokea baya. Anakanyaga, kesho anamuona Serea ndiye anacheka kuliko jana. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Mungu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja? Lakini wewe eti mtu aliyeokoka aamini, lakini wachawi wanaamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Balaki akasema watu hawa wana nguvu. Wana nini jamani?
Ana ulinzi.
Kunishinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana nguvu kuliko mimi. Yeyote aliyempokea Yesu, nguvu za Mungu ziko ndani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulinzi wa Mungu unakuwa juu ya maisha yake. Ulinzi wa Mungu inakuwa juu ya familia yake. Ulinzi wa Mungu inakuwa juu ya biashara zake. Ulinzi wa Mungu. Nini unahitajika? Ni uwe na nguvu tu ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe tu na nguvu ya kuamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Amini unalindwa na nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana. Bwana atuponye. Samu twende?
Niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa.
Huyu Balaamu bwana ana sifa ya ajabu kwamba alikuwa ni mtu wa hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye akimlaani mtu amefanya nini jamani?
Amelaanika.
Amelaanika. Na akimbariki mtu, mtu amefanya nini jamani?
Amebarikiwa.
Amebarikiwa. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Lakini nataka nikuambie wako wachawi maarufu waliofanya vitu kama hivyo, lakini watafanya kwa walioko nje ya mipaka ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Ukishakuwa ndani ya mipaka, uko ndani ya wokovu, umemwamini Yesu, wacha waloge. Bwana Yesu atusaidie sana. Wacha wafanyeje jamani? Waloge. Wewe lala. Wakati wanahangaika usingizi saa 8 saa 9 wanahangaika kuloga, wewe vuta shuka lala vizuri. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda pamoja eh? Siku moja nikamsikia mchungaji mmoja anaitwa Lusekelo, na siku hiyo akanibariki hilo neno kwa sehemu ni sawa, mimi amenibariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Alisema siku ile hivi yule mtu wa Mungu anasema, washirika wangu mkalale. Mkafanyaje? Mkalale. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawaambia nina nguvu ya kuwalinda. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Nina nguvu ya kuwafanyaje jamani? Ya kuwalinda. Mungu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Ni kweli anayo nguvu. Kama amesimama na Mungu kwa uaminifu na amewaaminisha watu wake juu ya Mungu, ana nguvu ya kwamba hata wakilala, amen, watu wangu wanalindwa na nguvu za nani jamani? Za Mungu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Hakuna jambo ambalo litawazuru. Twende.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu. Wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana alivyoniambia. Huwa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitawaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli sasa hiyo walikuwa wamelala usingizi, si ni kweli? Wana habari hizi zote zinazoendelea, uchawi unaoendelea juu yao.
Hawana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa wamelala, hawana habari. Bwana Yesu atusaidie sana. Balaki ameshutuka, anatafuta wachawi, ametafuta waganga, njoo unilaanie. Amen. Wale wanaotafutwa Mungu anawatokea, anasema nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Anawaambia watu gani hao ulionao? Basi watu wametuma na Balaki. Niambia kuna watu wanataka niwalaanie. Ambia usiende na wao, usiende na hao watu hawa.
Kwa nini hawa watu hawawezekani kulaanika? Maana nimewabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezekani kulaanika, maana nimewafanya nini jamani? Nimewabariki. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Una sifa ya kumlaani mtu na kufa, una sifa ya kumbariki mtu na kuwa hivyo, lakini watu hawa hata ungewabariki, hata ungewalaani Balaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Balaki, hata ungewalaani hawa watu hawalaaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawafanyi nini jamani? Yesu atuponye sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Twende mstari wa 17.
Nasoma Biblia inasema, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Mungu, neno la Bwana.
Nataka hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilihitaji hilo kwamba sema amen. Watu wa Mungu wako ndani ya mipaka ya Mungu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Neno la Mungu likitamka baraka juu ya Samson, juu ya nani? Hakuna mtu anayeweza kutamka kinyume na neno la nani jamani? Kwa nini? Yaani neno hilo lina mpaka kwamba amebarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda pamoja eh? Akasema hata ungenipa nusu ya mali yako, hata ungenipa nusu ya ufalme wako, siwezi kuvuka mipaka ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Aliyembarikiwa na Mungu, mimi siwezi kumlaani. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Aliyebarikiwa na Mungu, mimi neno langu alina nguvu ya kuvuka mipaka ya nani jamani? Ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunakwenda pamoja watoto wa Mungu? Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen.
Mjomba Mungu akisema umebarikiwa, amen. Wacha shetani aseme umelaaniwa. Hata wachawi wote walioko Tanzania wanyanyuke waseme umelaanika. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Haitawezekana. Kwa nini? Amen. Neno la Mungu likishatamka jambo juu ya mtu, amen, kuna ulinzi wa Mungu inakuwa juu ya yule mtu kwa sababu ya lile neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile neno linakuwa lina mipaka, linamlinda yule mtu awe salama ndani ya mipaka ya neno la nani jamani? Ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Yesu anasema nje kuna wezi.
Amen. Na wanyang'anyi
Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tunakwenda pamoja eh? Ninataka waingie ndani, wawe ni kundi moja na wapate mchungaji huyu mmoja.
mmoja.
Mungu atusaidie sana. Na mchungaji huyu anayepatikana mwema ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Amen.
Amen.
Nilitangulia kukwambia mchungaji ndani ya ile nyumba ya Mungu ni Yesu. Mungu atuponye sana.
Amen.
Lakini wewe si shahidi, unaamini umelogwa maeneo mengi? Mungu atusaidie sana. Si unaamini mwenyewe? Huwezi kuniambia lakini unaamini umelogwa. Mungu atusaidie sana. Unaamini umefanyaje? Hebu tubia hilo. Huwezi kulogeka ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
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 Ukishamwamini Yesu, amen. Ukishamkubali Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulogeki. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atuponye sana. Mstari wangapi ulifika Samu? Tenda 17 hadi 18. Nenda 18.
Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu,
Nyumba yake imejaa fedha na dhahabu.
siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana.
Hivi unasikia hiyo jamani eh? Siwezi kuvuka mipaka ya neno la nani jamani?
La Mungu, neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza?
Neno la Bwana. Siwezi kuliongeza wala siwezi kufanyaje jamani?
Punguza.
Kama ametamka baraka ni hivyo hivyo. Kama ametamka laana ni hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Siwezi kufanya lolote la kuongeza ama kufanyaje? Kupunguza. Kwa nini? Bwana huwa anaangalia neno lake. Bwana asifiwe sana. Hivi tunakwenda pamoja watoto wa Mungu, huwa Bwana analiangalia neno lake kuliko kila kitu. Yesu atusaidie sana.
Ukielewa hilo ni jambo la baraka. Unaweza ukatembea ndani ya Yesu ukawa una amani na usiogope chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine Yesu aliwaambia watu, mtasingiziwa, mtatengenezewa kesi mbalimbali, mtasingiziwa mambo mbalimbali, lakini msikae mkajiuliza uliza ni nini tunakwenda kusema mahakamani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunakwenda pamoja eh? Nyie nendeni huko mabarazani, huko kwenye magereza mlipo ambapo mnakokotwa. Anasema mkiwa hapo nitawapa neno. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Na hilo neno hakuna ambaye anaweza kushindana nayo. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Na Biblia ikasema siku moja mtu mmoja, nani yule alipigwa mawe mpaka akafa? Stefano. Bwana atusaidie sana. Wanasema Wayahudi walijaribu kusema na Stefano. Mungu atusaidie sana. Lakini yale maneno ambayo Stefano alikuwa anazungumza yana hekima kiasi kwamba wameshindwa kushindana na yale maneno. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Amen. Mungu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kanisa tuna mambo mengine tunaingiziwa. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maisha yamepinda, umelogwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe kuna mambo mengine ni makosa tu ya kwako. Bwana atusaidie sana. Wala si kulogwa. Yesu atusaidie sana. Kuna mambo mengine uyarekebishe tu ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kuna baadhi ya tabia zako tu rekebisha, Bwana atusaidie sana. Utii wako tu rekebisha, Bwana atusaidie sana.
Amen.
Upendo wako uwe mkubwa ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Mambo yatanyoka. Kuna mengine si shetani, ni wewe mwenyewe umejiloga. Wewe mwenyewe umefanyaje? Umejiloga peke yako. Lakini sio Mungu. Yesu atusaidie sana. Sio, yani sio shetani, sio nani jamani? Shetani hawezi kuvuka mipaka ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amina.
Amen.
Mistari wa 18 nasemaje sana?
Inasema Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, angenipa nyumba yake.
Sasa sikiliza, samahani. Soma 23, Methali 23 mstari wa 17 na 18 inasemaje? 18 na 19 inasemaje?
Methali
Ndio.
13
Hiyo hiyo kitabu ambalo tulikuwa tunasoma, Hesabu
mlango 23.
23 mstari wa 17 na 18. 17, sorry, 18 na 19.
Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize, ee mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu si mtu aseme uongo. Huyo ni mchawi waga ametungaga hiyo sentensi. Bwana Yesu, methali ya mchawi ambaye amenunuliwa alipe awalaani watu wa nani jamani?
Mungu.
Anamwambia yule aliyomnunua, rafiki. Nenda zako bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ngoja nikwambie bwana. Mungu si mwanadamu hata afanyaje?
Aseme uongo.
Aseme uongo. Amen.
Wala si mwanadamu hata ajute.
Wala si mwanadamu hata ajute. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akikubariki ajuti kwa kukubariki. Amen. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Kwamba leo nimembariki na leo nimruhusu alaaniwe, maana najuta kumbariki. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda pamoja wana wa Mungu. Hajuti kwamba kwa nini nimembariki? Si mwanadamu. Wanadamu tuna tabia ya kujuta. Amen. Ndio maana Masai anaweza kumsaidia mwingine akapata nguvu na baadaye yule aliyopata nguvu nakuta amnyenyekei, labda amsikilizi vema pengine na nini, anachunga mesali yao. Nao wakasema katika mesali yao, ukikuta ng'ombe ndama ya ng'ombe aliyochoka kabisa afai, nasema muinue, maana utakunywa maziwa yake na nyama yake utafanyaje? Lakini ukimkuta mwanadamu amekonda kabisa afai, muache, maana ukimuinua atafanya nini jamani? Atakuinukia. Mungu atusaidie sana. Ukimuinua tu atakuinukia.
Mungu atusaidie sana. Jamaa anamwambia huyu mwenzake, Mungu si mwanadamu hata afanyaje, kwamba kwa nini nimemuinua huyu mtu. Mungu atusaidie sana. Twende.
Sema, iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema si atalitenda,
iwapo amenena si atalifikiliza.
Na hata akiwa amenena si atatimiza Mungu jambo ambalo amenena. Nenda mpaka mstari wa 20.
Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebarikiwa, nami siwezi kulitaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama, nimepewa amri ya kubariki. Bwana asifiwe sana. Wala siwezi kumlaani aliyobarikiwa. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kulaani. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini uganga wake na uchawi wake umekuwa na mipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mahali Mungu ametamka baraka, uganga wake na uchawi wake haiwezi kufanya nini? Kuingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaheshimu mipaka ya neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Saa nyingine bahari unaona inahangaika, inakwenda na kurudi, inaivuki mipaka. Kwa nini? Inaheshimu, maana hiyo mipaka ni Bwana amefanyaje. Kuna saa nyingine unaona hata mbona sioni ukuta unayozuia bahari. Sisi huku ndio tukitengeneza masilange tunakwenda pamoja ambayo si Bwana ametengeneza, tunawekea ukuta. Ni kweli sio kweli? Lakini bahari unaweza ukaingia kwa upande ule, yaani huko tu kama yuko mahali hivi kama sahani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini yale maji kuna saa unafikiri hayameenda, lakini haendi, anaheshimu mipaka ambayo Mungu amefanya ni jamani. Ndivyo alivyo na wachawi katika maisha yako. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Ukishakuwa huko ndani ya Yesu hawawezi kukulaani. Bwana asifiwe sana. Hawawezi kukuloga. Amen.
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 Ni kama mbuzi wako ndani ya zizi na ili zizi lina wire mesh. Si ndio jamani? Mungu atusaidie sana. Simba anaangalia, anawaangalia, lakini ile wire mesh inamzuia. Kwa hiyo analamba tu nini? Analamba tu mdomo, lakini hawezi kuwafanyaje jamani? Na ndio maana Yesu akasema shetani anawatamani kuwapepeta. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunakwenda pamoja? Shetani alikuwa tu, si aliwatamani, lakini hakuwa na uwezo wa kuwafikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana angekuwa na uwezo, sio tu angetamani, angewararua na kuwararua. Bwana atusaidie sana. Na Yesu aliwazuia, aliwalinda. Amen.
Amen.
Si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwani Yesu anawaambiaje wanafunzi wake akiwaacha? Alisema naenda mbinguni, si ndio? Anasema nilipokuwa nanyi kuna kitu imewapungukia. Anasema nilipokuwa na ninyi si nimewalinda kwa neno langu? Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Si nimewalinda kwa neno langu? Anamuomba Baba, anamwambiaje? Baba, sasa naja kwako, naomba uwalinde. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwalinde kwa lile neno, maana nimewapa neno nao wamelikubali nini jamani? Neno. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Nimewapa neno nao wamekubali nini jamani? Neno. Na wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa nini jamani? Wa ulimwengu huu tena. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Amen. Sawa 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 sawa. Mstari wa 22 nasemaje Sam?
Nasema Mungu amewaleta kutoka Misri.
Hebu 21, samahani.
Hakutazama uovu katika Yakobo wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Ndio.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia? Yaani jamaa akijaribu kusema walaani watu, anasikia sauti ya Mungu ikiwa ndani ya nani jamani? Ndani ya wala watu. Ni kama mchungi anayechunga ng'ombe. Amen. Yuko ndani ya ng'ombe anapiga ile muluzi. Yaani anayekuja kuvizia anasikia mluzi ndani ya nini jamani? Huyu jamaa anawaambia watu, nasikia sauti ya mfalme iko katikati ya nani jamani? Ya hawa watu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Nasikia sauti. Anasema hajaona dhambi kwao. Amen. Hajaona ukaidi kwao. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Anasema anachoona kwao na kusikia, nasikia sauti ya mfalme katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ungejua ungemshangilia Bwana. Bwana atusaidie sana. Nasikia sauti ya nani jamani? Yoyote aliyemwamini Yesu. Amen. Kuna sauti ya mfalme ndani mwake, kuna sauti ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Kuna sauti ya Mungu ndani yake. Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen.
22 twende.
Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Mungu amewaleta hawa watu kutoka Misri. Amen.
Amen.
Na kila taifa ambao wamejaribu kusimama na wao aliwavunja wavunja. Aliwafanya ni jamani? Aliwavunja wavunja. Hakuna mtu amesimama naye na akawa salama. Hakuna mtu ameshindana na hawa watu akawa nini jamani? Salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila adui aliyosimama na hawa watu amevunjwa vunjwa vipande. Kwa nini? Anasemaje? Wana nguvu kama nguvu za nyati. Hizo nguvu ni nani? Ni Mungu yuko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Wenye Mungu hawalogeki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hata wachawi wakija wanasema huyu mtu ana moto. Ana nini jamani? Huyu mtu ana moto. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Huyu mtu hakika ana Mungu. Bwana asifiwe sana kanisa la Bwana. Hata kama ongei anatembea, watasema huyu mtu ana Mungu. Huyu mtu ana nini jamani? Ana Mungu. Wewe fanya mchezo na mwingine lakini sio nani jamani? Sio mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi unasemaje? Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Twende hiyo 22. 22 twende mpaka umefika 22. Twende 23.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli.
Mchawi mwenyewe aliyokuwa analaani amesema hakika na hapa. Hakika anafanyaje? Kwa Yakobo, kwa Israeli hakuna uchawi wala uganga. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Kwa aliyemwamini huyu Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Bwana atusaidie sana. Kwa aliyemwamini Yesu Kristo, hakika na hapa. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Anamwambia yule ambaye angemlipa posho zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Za kulani anasema hakika na hapa. Hakika na hapa hawalaaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wewe unashangaa, Mungu anakushangaa wewe unaamini kulogwa wakati wanaokuloga wao wanaamini ufanye nini?
Ulogeki.
Ulogeki. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Eh? Anasema hakika kwa Yakobo. Amen.
Amen.
Na kwa Israeli hakuna uchawi wala uganga. Alafu anasema na sasa habari ya Mungu wao zitasikika. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Matendo ya Mungu wao itafanya ni jamani? Itasikika. Soma baba.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke.
Simba jike wanaondoka kama jamani, waga simba jike, usikutane na simba jike barabarani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ama porini. Hivi unajua tabia ya simba? Huwa simba dume awindagi. Amen. Kwa nini? Ni mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Anayewindaga ni jike. Mungu atusaidie sana. Na akuachi mpaka amehurarua. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Amen.
Amen.
Yesu atusaidie kanisa la Mungu. Huwa simba dume analalaga tu, anatulia, jike analeta nini? Mungu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Na ndio maana anatoa mfano, anasemaje? Watu hawa Bwana hasira yao ni ya kama wa simba jike. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema alali mpaka amepata mawindo. Mungu atusaidie sana. Alali mpaka amempokonya mtu kwenye mikono ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Wana hasira. Mungu atusaidie sana. Wana nguvu. Mungu atusaidie sana. Wana Mungu, sauti ya mfalme iko ndani mwao. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Balaki akamwambia Balaamu, basi usiwalaani kabisa wala usiwabariki kabisa.
Saidia kanisa la Bwana. Yule aliyoletwa laani, aliyowaleta mtu wa kumlaani ameshangaa, hatujapata muda. Madhabahu nyingi zimetengenezwa kulaani wale watu. Amen. Kila madhabahu ikitengenezwa na inawekwa gharama, sadaka za thamani nyingi. Mungu jamaa anatokea mara tatu amewabariki watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mahali pengine Balaki anamwambia umewabariki hawa watu mara ngapi? Nami nimekuambia unilaanie. Anasema basi sasa, basi basi basi. Fanyaje? Basi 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 basi. Usiendelee na lolote. Usiwabariki wala usiwalaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwafanyie lolote.
Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Kwa nini? Kila juhudi tunayefanya ili kuwaweza, ili kumuumiza, ili kumzuru, ni ngazi nyingine tunampa. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Hivi tunakwenda pamoja eh? Amen. Yesu atusaidie sana. Kila jitihada tunayefanya ya kuvunja moyo kwa namna yoyote ni ngazi nyingine anaenda. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Ni ngazi tunatengeneza. Kwa hiyo akamwambiaje? Kuanzia sasa usiwalaani wala usiwabariki. Waache tu. Kuna saa maadui wanakuwa kimya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hivi tunakwenda pamoja eh? Wakikuona unapita mtu mwenye Mungu, mtu mwenye nani? Wanataka kukimbia. Nyamaza apite, nyamaza apite, nyamaza afanyaje? Apite. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwache aende. Nataka kusema na huyu jamaa jambo moja. Mwache, wala usiseme naye, mwache tu afanyaje? Aende. Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen.
Kuna saa biashara zako zinaachiwa. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Ndoa yako itaachiwa, maisha yako utaachiwa, kila kitu inayokushika inaachiwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Ukisimama kwa uaminifu na Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa nini? Kuna saa maadui lazima wawe kimya kwa ajili yako. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna saa maadui wanakosa neno la kusema juu yako. Watasema maneno mpaka maneno itafanya nini jamani? Itawaishia. Wataloga mpaka kuloga utafanya nini jamani? Watakwenda mpaka na waganga walioko popote ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, waganga maarufu watasema wale watu bwana hakika hawalogeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika hawa watu hawalogeki. Uko mstari wa ngapi mtumishi wa Bwana?
Mstari wa 25.
Tumesoma 25. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata wewe ni shahidi. Mimi najua hata nikiwaambiaje unaaminiki kwamba kuna kulogwa kwa mtu aliyeokoka, hutaki tu kunyoosha, lakini ukweli wewe ni shahidi ya kwamba unaamini kuna kulogwa. Bwana Yesu atusaidie sana kwa mtu aliyeokoka, lakini nikwambie hakuna kulogwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukisimama na Mungu kwa uaminifu, mtu wa Mungu, hakuna kulogwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atuponye sana.
Amen.
Leo tembea, nenda kalale. Bwana Yesu atusaidie sana. Nenda kalale usingizi mzuri. Nenda kalale usingizi wa amani. Usihofu kwa habari ya kulogwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vema kumshukuru Mungu wako. Ni vema kumwomba Mungu wako. Ni vema kumwomba Mungu kwa walioko nje waingie ndani ya zizi. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Waokolewe kwenye hiyo, watolewe kwenye yale makucha ya shetani aliyowashika. Bwana atusaidie sana. Tunakwenda pamoja eh? Lakini si kutaabika sana kwa ajili ya ulinzi wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kutaabika sana. Hata kitandani kwako ukiweka neti vizuri, umbu ikija sinagonga neti inarudi, inagonga neti inafanya ni jamani. Kwa nini haikufikii? Ile neti haimruhusu kukufanyaje jamani? Kukufikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo ulivyo ndani ya Yesu, mtu wa Mungu, unalindwa na Mungu.
Amen.
Unalindwa na Mungu. Mungu akubariki kwa maneno hayo. Mungu akubariki kabisa kwa maneno hayo, na uamini ya kwamba hakuna uchawi, hakuna kulogwa, hakuna chochote.